Alright, basi leo kumbuka tu ndo tumefika mwisho wa kigongo chetu kilichokuwa kinaenda kwa jina la Desire. Basi kumbuka hiki kigongo basi tulikuwa nacho miezi kadhaa, almost tunakaribia kumaliza mwaka na leo ni siku ya kukimaliza. Kumbuka ni kitu ambacho kilikuwa kinatokea nchini Uturuki, lakini tulikirekodi au kukipiga au kukitafsiri katika lugha ya Kiswahili na kukuletea hapa hapa kwenye chaneli yetu ya Kiswahili. Basi katika Desire tunaona mwisho kabisa, episodi ya mwisho tunaona Hulia pamoja na Karim wakiwemo pamoja na familia ya mzee Bairam. Basi wameweza kushuhudia ndoa nzuri ya Hulia pamoja na Karim ikiwa imemalizika kwa amani, tofauti na mwanzo kabisa ndoa ambayo ilifungwa. Tamthilia yetu ilipokuwa inaanza ilikuwa inaonyesha bwana harusi baada ya ndoa kukamilika aliweza kutimuka, kutoroka kwa sababu alikuwa hajaridhia, lakini mwisho kabisa tunaona ndoa inafungwa inakamilika, lakini Hulia naye anakimbia ghafla, anaweza kutoroka na kumwacha Karimu akiwa na sitofahamu kama Karimu alichokifanya mwanzo. Lakini Hulia kule anakoenda alisema kuwa kilichomfanya akatoroka basi ni kuitoa ile sumu ambayo ilikuwa iko ndani yake ili aweze kujisikia angalau uafadhali. Basi alitoka nje ya jengo lile walilokuwa wamefungia ndoa na kuweza kuondoka na Mahiri, na kule mbele alipofika basi waliagana na Mahiri na kumwona Mahiri kuondoka zake na kurudi Berlin, lakini Mahiri aliweza kuagana na aliweza kutimka zake na kwenda zake Ujerumani kwenda kuanza maisha mapya. Na basi baada ya kuagana Hulia pamoja na Mahiri, Hulia baada ya kuagana yeye aliamua kurudi zake kuwahi mapema ikiwa tu kumbuka aliweza kutoroka pale baada ya ndoa kukamilika, na alichukua hatua na kuwasha gari na kuweza kurudi zake nyumbani kwenda kumwahi mume wake. Na alipofika basi kule alikutana na mzee Bairam njiani na kumuuliza umeamua kurudi? Na Hulia alisema nimeamua kurudi, lakini mzee Bairam alisema hujajua ili tukio liliponipa mshtuko, nimepata mshtuko mkubwa sana, lakini ni vizuri umeweza kurudi. Na mwisho kabisa tunaona Hulia amerudi, alimkuta mume wake ana mawazo makubwa sana, ana msukosuko, kichwa kimejaa mawazo, lakini pia alirudi na maisha yao na kuwalea watoto wao waliweza kuendelea vizuri. Na mwisho kabisa kigongo chetu kinakamilika tukiwa tunaona familia ya mzee Bairam ikiwa na furaha, vijana wake wawili tunamwongelea Hussein pamoja na mke wake, lakini tunamwongelea Karim naye pamoja na mke wake, maisha yakiwa yanasonga bila tatizo, bila changamoto. Basi nikuambie tu ndio mwisho wa kigongo chetu hichi tulikuletea tangia mwanzo. Cha msingi usisahau kusubscribe kwa vigongo vingine vikali.